And there is the overnight of Jesus with all people.
wa Yesu na watu wote. Sasa tunachanganya kande, ndizi umo umo, kila kitu.
We mix everything in there.
Balance.
Balance.
Unajua, Nigeria wakipika chakula
You know, Nigerians cook,
wanachanganyaga
they mix,
nyama umo umo, nyama ya kuku, nyama ya wao wanapika sufuria moja, wanaweza kupika nyama zote na mayai na ndizi umo umo.
they put chicken and they can cook in one pot all the meat and the bananas.
Unamuuliza kwa nini nachanganya sasa vinaenda tumbo moja?
You say, why are you mixing all? Say they are going in one stomach.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa na watakatifu wengine huwa wanataka kuchanganya kila kitu.
Now, there are other saints, they want to mix everything.
Yesu alikuwa na balance.
Jesus was balanced.
Kuna maombi anaenda mlimani, anawaacha 9, anaenda na watatu tu, na anakesha siku 3.
Their prayers was going to the mountain. He leaves 9. He goes with only 3. And he waits for 3 days.
Hao wengine wanasubiri.
The rest are waiting.
Wambea walikuwepo, mbona msi ametuacha?
And the gospel, why did not go with us?
Mbona hajaenda na sisi? Kuna wakati anaenda na 12 wote, na kuna wakati Yesu anaweza kukesha na makutano akiongea nao.
There are times he went with all the 12. And there are times Jesus, he began to watch with the congregation, speaking to them.
Sababu kuna siku alienda siku 3 zote, watu hawajarudi nyumbani, anaongea nao neno kucha, kuna kuwa giza asubuhi, siku 3 mpaka watu wakaanza kuzimia, kutaka kuzimia.
Because they went 3 days. People did not go to not go home. There was darkness morning, 3 days. Until people were about to faint.
Petro akamwambia, Bwana,
Peter said, let's balance things here.
kuna watu wanataka kufa njaa hapa.
These people are about to die with hunger here.
Yesu akasema, ndio, najua ninachokifanya.
Jesus said, yes, I know what I'm doing.
Balance.
You did not balance.
Kuna watu wanakufa huko, wanataka kufa njaa.
There are people who are dying here.
Yesu akasema, wapeni chakula.
You want to give them food.
Hatuna kitu, tuna dinari 200 tu.
They we only have 2 denarii.
Akasema, angalieni mna nini? Tuna mikate mitano tu, samaki wangapi?
They behold what is it? We have 5 fish and 2, 5, 5 bread and 2 fish.
Wawili. Akasema, leteni. Aliposhukuru wakala. Petro akasema, tuendelee na mkutano.
Let's go on with the crusade.
Tuendelee na mkutano.
Let us go on with the crusade.
Kama ndio hivi mambo, tuendelee na mkutano, hakuna kurudi nyumbani.
If this is the way, let us we'll remain with 5, then we multiply.
Tutakuwa tunabakiza mitano, tunatengeneza. Yesu akamwambia, hatuwezi kuendelea balance.
We cannot continue, we are balanced.
Baki hata Petro, kwa mujibu wa Petro angeweza kusema huku tusitoke.
According to Peter, he would have been able to say that we should not,
Maana Petro alikuwa akizidiwa na uwepo, ataweza huku tusitoke.
because if Peter was overwhelmed with the presence, he would say he could not balance things.
Hawezi kubalance mambo. Walipokuwa mlimani wametokewa na Petro na Yohana, na Musa, Elia, wametokea na Yesu, wako na Yesu.
When Moses and Elijah and they were Jesus, when Peter saw that presence, they we should not go, leave them down there.
Petro alipoona uwepo ule, akasema, Bwana, huku tusirudi. Wale achana nao kule chini. Ni vizuri tutengeneze vibanda huku.
It's good we build our hearts here.
Yesu akasema tunaenda na kubalance mambo.
And Jesus has said we are going with balancing things.
Sasa tusirudi kwa uwepo huu, hata kama tutafia huku tufie huku.
We should not go, because this presence, even if we will die here, let us die.
Wapo watu wengi hawajui kubalance mambo.
There are many people, they don't know how to balance things.
Sasa Bwana tusiende. Yesu sasa kuhusu Filipo tumemwacha, achana naye.
We should not go. About Philip, we leave him.
Haleluya. Tumemwacha Mathayo kule mpiga mahesabu, achana naye.
Hallelujah. We have left Matthew. Leave him.
Watajiju wenyewe.
They will find by themselves.
Yesu akasema hatuendi hivyo.
And Jesus said, we are not going like that.
Lazima tubalance mambo.
We must balance things.
Petro alichukia kushuka.
Peter hated to go down.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa lazima ujue maisha ya kiroho, kama kuna maisha hatari, usipojua kubalance ni maisha ya kiroho.
Now you should know spiritual life, if there's dangerous life, if you don't know how to balance, it's spiritual life.
Watu wanaweza akasema hata mambo ya wokovu wako sasa hatuyaelewi,
People might say even the things of your salvation we don't understand.
hata mambo ya Mungu wako hatuyaelewi.
Even the things of your God, we don't understand them.
Mbona unaomba sana lakini huku mambo yameharibika, lakini huku uchumi unaharibika?
Why are you praying much? But here things are not moving well. But here you economy is not doing well.
Nini shida?
What's the problem?
Nachotaka nikwambie,
What I want to tell you,
kuna kinachoweza kukupa balance kama mafundisho yaliyo balance.
there's nothing that can give you balance like the teachings which are balanced.
Haleluya. Huyu Lazaro huyu Lazaro tunamsoma kwenye maandiko, sio maisha ya mtu wa Mungu ambao unaweza ukayaiga.
This Lazarus, this Lazarus, we are reading him in the scriptures. It's not the life of the people of God which you can copy from.
Utaiga kwa Lazaro kitu kimoja tu,
You copy from Lazarus one thing, holiness.
utakatifu. Lakini afya huwezi kumwiga Lazaro.
But health, you cannot copy Lazarus.
Utamtafuta mtu anaitwa Daudi, utamtafuta mtu anaitwa uchumi, huwezi kumwiga Lazaro.
You look for person called David. Economy, you cannot ask Lazarus.
Utamtafuta mtu anaitwa Suleiman, utamtafuta mtu anaitwa Yusufu,
You call somebody called Solomon. You find somebody called Joseph.
utamtafuta mtu anaitwa baba yetu Ibrahim.
You look for our father Abraham.
Lakini huyu Lazaro huwezi kuiga kitu, utaiga utakatifu tu.
But this Lazarus, you cannot copy anything. You will only take holiness.
Mimi nataka watu waige kitu kwako, waige utakatifu kwako,
I want people to copy something from you, to copy holiness from you,
Amen.
waige afya kwako, waige uchumi ulionao,
to copy health from you, to copy the economy that you have,
waige imani yako.
to copy your faith.
Hakuna mtu angevutiwa na Lazaro, hasa watu wa dunia.
Nobody would have been attracted to Lazarus. Most especially people of the world.
Wakisema huyu ni mcha Bwana na amekaa kwenye mlango wa tajiri maskini, tajiri asiyemcha Mungu.
Say this one is the God fearing, but he's sitting on the gate of the rich who does not worship God.
Nani anavutiwa na Mungu wa Lazaro?
Who is attracted to the God of Lazarus?
Hata mimi ingekuwa ngumu sana kuvutiwa mpaka Mungu anifundishe.
Even I. It would have been very hard for me to be attracted until God teach me.
Na ndio maana hata wakati Mungu ananiita na wakati Mungu ameniokoa ilikuwa ngumu sana, sababu mimi nilikuwa napenda mafanikio.
That's why even when God called me, while God saved me, it was very hard because I loved prosperity.
Nilikuwa napenda, sitaki umaskini.
I loved prosperity. I did not want being poor.
Alafu anaambia niokoke, alafu anaambia nimtumikie Mungu, wakati naona watumishi wakitembea hawana kitu.
And then you are telling me to be saved. And then you are telling me to serve God. While I see servants of God walking, they have nothing.
Yaani ukiamua kumtumikia Mungu ilikuwa ni kama umeamua kuwa maskini
If you decide to serve God, it was like you've decided to be poor.
kabisa.
Completely.
Hata wewe usije
Even you would have never come.
ukisema haleluya na kiatu kinasema amen,
You say hallelujah, and they should say amen.
kinakusaidia haleluya kabla hatujasema amen, kiatu kinasema amen.
It helps. Before people say amen, they should also say amen.
Ingekuwa ngumu sana hata wewe kuamini.
It would have been very hard for you also to believe.
Sema amen.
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 Halo, halo.
Amen. Amen.
Lakini ukiniona kwenye TV vipi?
But if you find me on TV, how does it look like?
Eh? Eh? Navutia au
Am I attractive or
mtu anasikia kunisikiliza, anasikia lazima hapa kuna kitu cha maana,
somebody feel like here? There must be something important here. Yeah.
hata kama anajiona yuko juu, lakini akiangalia gharama yenyewe ya kuingia kwenye TV moja kwa moja anajua hapa kuna kitu.
Even if he finds himself at the top, but when he looks at the price that goes to the TV, straight away, say that here there is something. Yeah. So,
Namba 2, akiniangalia nilivyovaa anajua lazima nikae vizuri nisikilize.
secondly, when he looks at me, how I dress, say, I must sit well and listen to him.
Haleluya!
Amen.
Amezoea kuangalia viongozi wa dunia wana msafara, anasikia kamwili ka bulldozer ni kadogo, lakini kanaenda na msafara.
He's used to look at they have convoy. He heard at the body of bulldozer is small, but he goes with the convoy.
Sasa huyu lazima kuna kitu, ngoja nisikilize.
This must be something with him. I must listen to him.
Sema amen. Nataka nikwambie, lazima ujue hata Yesu mwenyewe ilibidi achukue msafara wa punda,
I want to tell you, you must know, even Jesus himself, he had to take the convoy of donkey, a donkey and a young donkey.
punda na mwanapunda. Enzi hizo ukisema punda na mwanapunda ni Mercedes Benz.
And those times when you had donkey, it's a Mercedes Benz.
Naingia Jerusalem mpaka kila mmoja akaimba hosana hata sisi.
He goes to Jerusalem until everybody is saying Hosanna, even those who did not want.
Wakati mwanzoni walikuwa huyu mtoto wa Yusufu.
Well, in the beginning they were saying, Son of Joseph, when he entered,
Siku hiyo alipoingia wakaanza hosana juu mbinguni, amebarikiwa ajaye kwa jina la nani?
bless the man who comes by the name of the women and other people.
Wamama na watu wengine wakatandika vitenge na njiani anapita,
They put out the cloth he was passing by.
alitaka kuwaonyesha kwamba huyo ni mfalme wa wafalme.
He wanted to show them that this is the King of Kings.
Akaingia Jerusalem.
He went to Jerusalem.
Pigia Yesu makofi.
Inua mikono juu, sema inawezekana.
Raise your hand and say it is possible.
Sema tena.
It is possible.
Ongeza sauti.
It is possible.
Inuka waambie watu saba, kuanzia leo watu wataiga kwangu.
Stand up and tell seven people from today, people will copy from me.
Wataiga mambo mazuri.
They'll copy good things.
Nitabalance mambo.
I'll balance things.
Oh, yes.
Pokea kibali.
Amen.
Receive favor.
Pokea neema.
Receive grace.
Amen.
Kwa jina Mwambie yako balance mambo.
In the name of Jesus. Balance things.
Unajua hata ndege isipo balance mzigo au meli isipo balance mzigo itaanguka au itaenda upande upande.
You know, even the plane, if it doesn't balance the cargo, even or the ship won't balance the cargo, it fail, or it will go from side side.
Kuna watu maisha yao ya wokovu yamelemewa upande mmoja.
There are people, their lives of salvation are overwhelmed in one place.
Nataka tuyarudishe balance.
I want us to return them back to balance.
Kiuchumi watu wakikugusa uko vizuri.
Economically, when people touches you, you are good.
Kiafya uko vizuri.
In health, you are good.
Kiroho uko vizuri.
Spiritually, you are good.
Nawapenda.
I love you.
Wangapi wanao furaha?
How many are happy?
Kwa jina. Wangapi Jumapili walifuta kesi?
How many on Sunday erased the case?
Okay. Kuna watu mmeona matokeo na kesho mtaona matokeo na wiki mtaona matokeo.
Sawa. There are people you have seen result, and tomorrow you see the result.
Haitapita siku 7, wengi mtakuwa mmeona matokeo.
You past 7 days, many will see the results.
Na wengine tayari mmeona matokeo.
And others have already seen the results.
Kama upo umeona Mungu amekutendea, uliandika kesi na imeshaisha.
If you're there, you wrote the case and that case is finished.
Jumapili ulifuta na imefutika hakika.
You erased it on Sunday and it's erased surely.
Nyosha mkono wako juu.
Raise up your hand.
Uliandika.
You wrote the case.
Yule ambaye kesi yako uliandika na imefutika imeisha.
You wrote your case and your case you erased it and it's And you've seen it finished.
Na umeshuhudia imekwisha. Nyosha mkono wako juu.
Raise up your hand.
Ninaona watu. Simama pale ulipo. Uliandika kesi.